Cha kuwa na Madam Miriam Lukindo tukielezea ama tukizungumza muziki wa Injili, lakini kubwa zaidi kuna zawadi ambayo ametuletea. Mimi nilishapita nyuma nikaiona kwenye mitandao ya kijamii na platforms mbalimbali. Kitu kikubwa sana ambacho umetuletea, Sipimiwi. Let's talk about this. Tuambie kwanza ni kitu gani, kama vile sijawahi kuisikia na mimi.
All right.
Yes.
Habari Maalum FM 99.7.
Yeah.
I'm here. Ninafurahi sana kwa I'm open up my EP hapa Habari Maalum, ambayo for the first time tokea nianze huduma 24 years nimeweza kufanya EP ambayo inaitwa Sipimiwi.
Yeah. Mm. Oh, yeah. Mm.
Ya, ni maelekezo maalum ya Kristo, huo wimbo ambao sipimiwi.
Oh, yeah.
Na mimi kuna namna nilikuwa kama nampimia hivi, akanambia mimi huwa sipimiwi.
Mm. Oh, yeah.
Kwa hiyo EP yenyewe ina nyimbo 5 hapo ndani, ikiongozwa kabisa na nyimbo inaitwa Sipimiwi ambayo ndio imebeba albamu nzima.
Mm. Yes.
Lakini pale ndani kuna nyimbo inasema kuna raha, ukiwa na Yesu kuna raha.
Mm. Yeah, sure.
Then pale ndani kuna wimbo ambao nimefiti na Paul Clement pamoja na watoto wangu wawili, watoto wangu niliowazaa Romy and Ronel, na wao pia tumefanya nao pamoja na Paul Clement.
Mm. Mm. Oh, yeah. Mm.
Tumefanya huo wimbo unaitwa Umejaa, yaani Kristo amejaa zaidi ya vyote.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna wimbo unaitwa Made Me Right, yani damu yako imenifanya sawasawa, imenitengeneza sawasawa.
Yeah. Mm.
You made me right, your blood made me right. Alafu pia pale ndani kuna nyimbo inasema sichanganyi. Yani you know God, to come to you I can't mix.
Mm. Yeah.
Do you understand?
Now I feel you, I feel you.
Yani penzi lako Kristo kwangu, yani linanifanya siwezi kujichanganya.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah. Alafu yeah, ndio nyimbo tulizonazo hapo ya.
Mm. Sawa, tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2023, hii tarehe imeandikwa sana na naiona kwenye page yako ya Instagram.
Yeah. Yeah, exactly.
Location ilikuwa inasoma Gitega, Burundi.
Burundi. Yeah.
Hii ilifanyika kule uzinduzi.
Yeah, nilifanyia uzinduzi Gitega Burundi, tulikuwa na watu kama 3,000 na zaidi hivi, watu ambao walijitokeza.
Wow. Mm.
Ilikuwa ni nzuri sana.
Why tulifanyia Burundi?
Nilifanyia Burundi kwa sababu hapimiwi.
No, yeah.
Yeah, yani alitaka kunionyesha mimi sipimiwi.
Yes.
Kwa hiyo wakati na niko kwenye maombi na nakumbuka hata komiti yangu waliniuliza.
Mm. Mm. Mm.
Alafu stay humble, yani kaa, lelewa vizuri, kama uko kwenye kanisa kaa vizuri na mchungaji, jitahidi kuwa involved kwenye kanisa lako na vitu vya kanisani.
Mm. Mm. Okay.
You know, ukikaa chini ya uvuli wa Kristo huwezi kuachwa.
Mm.
Mimi sasa hivi ukiniweka pamoja na vijana, I'm look young than them.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini mama yao, you understand.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unahitaji tu kustay humble pale, kumsikiliza Kristo.
Yeah, sure. Mm. Mm.
Ya, kama uliitwa basi una maelekezo.
Sure.
Ya, kama ambavyo ulikuja habari maalum, ulikuja kwa maelekezo.
Yeah. Kabisa. Sawa, najua kuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza kuhusiana na zawadi ambayo umetuletea leo. Lakini kitu kimoja tu ambacho natamani kufahamu.
Yeah.
Nowadays kumekuwa na collaboration ambayo inahusisha waimbaji wa nyimbo za Injili na wenzetu wa secular. Nimekuja kuliona hilo hivi hivi karibuni.
Okay.
Ili kwako unalizungumzia?
Sijaelewa kwa nini. Yeah.
Mm.
Yani ni kigezo gani na ni nyimbo ya kigezo gani haswa?
Yeah. Mm.
Sio dhambi kwamba mtu wa dunia akaamua kuimba kwa Kristo.
Yes. Mm. Yeah.
Lakini kitu kinacholeta, kuna uzi mdogo sana hapo na inaweza ikaleta ukakasi pia, ni kwamba unapofanya na secular, ina maana unampa green card kwa kile anachokifanya.
Mm. No, yeah. Mm.
Sasa umeonyesha green card kwamba you are right.
Okay. Mm. You're right.
Yeah. Lakini vile vile kwamba Kristo anasema mimi nilikuja kwa ajili ya hawa.
Mm.
Kwa sisi tunachotakiwa kufanya ni kuwa mifano wao, kuwahubiri wao, you know, kuwaonyesha kweli ya Kristo ilipo, na ndivyo wanachotakiwa wafanye.
No, yeah. Mm.
Sasa kama utafanya nao nyimbo alafu bado wasije kwako, umemaliza kufanya nao nyimbo bado akaendelea kufanya zile nyimbo zake za ajabu, Mi sidhani kama tutakuwa tumefanya win-win situation, kwa sababu nia ni kufanya win-win situation.
Yeah. Mm. Okay. No, yeah.
Hiyo ndo nia. Kwa hiyo kama tunafanya na secular, yule secular akarudi kule baada ya mimi kufanya naye nyimbo, ina maana hakuna tofauti, yani kulikuwa hakuna nguvu.
Mm. Yeah.
Yani hapana, tusimpimie Kristo yani. Ndio maana tukaweka nyimbo ya sipimiwi. Yani haiwezekani ukawa na nguvu ya Kristo akakufata kwa sababu kuna nguvu ameiona kwako, alafu akafanya kazi na wewe na akarudi kule aliko.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kuna namna kidogo hapo inatakiwa ujiulize hapo.
So kwa upande wako wewe hiyo tusitarajie.
Bado watu wa gospel wako wengi ambao tunaweza tukakolabo. Kwa nini na kolabo na secular?
No, yeah. Mm.
That's the good question. Yani kwa nini anayefanya collaboration na secular?
No, yeah. Mm.
Kwa nini anafanya hiyo kolabo?
No, yeah.
Hiyo ndio inachotakiwa, anatafuta followers. Kristo anasema ukinipata umepata vyote.
Mm.
So if I have Kristo nina vyote.
Yeah. Mm.
Sasa hiyo ndo good question. Kwa nini anafanya collab na secular ya?
Mm. So inawezekana pengine ni ipi shida? Yaani kwa nini unafikiri wanaenda kufanya hizo?
Hilo ndo swali sasa, haswa kwa wale waliofanya.
Mm.
Tuwaeke kitimoto hapa tuwaulize kwa nini mmefanya kolabo?
No, eh? Mm.
Labda wao wana maelekezo, na ukishapewa maelekezo mimi siwezi nikakuzuilia, kwa sababu namna ulivyoitwa na nilivyoitwa ni tofauti.
Mm. No, eh? Mm.
Yeah, mimi nimeitwa tofauti, kila mtu ana maelekezo yake.
Mm.
Kwa hiyo kama ni maelekezo, I'm fine.
Mm.
Yaani hiyo mimi sitaeka mkono. Lakini kwa nini pia ni muhimu, na maelekezo huwa hayaji bila why.
Mm. Mm. Sawa, la mwisho kabla tujakwenda kuizungumzia EP. Wewe ni mama yetu kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Injili. Ushawahi kujaribu kuzungumza na kijana wako yoyote ambaye amefanya collaboration na wasanii wa secular na kumueleza ama kueleza au kuwakumbusha, kwa sababu mtoto anapotoka kidogo nje ya njia, mama walezi mnapaswa kutukumbusha pengine.
Labda niseme sijui nani amefanya ama sijasikiliza mziki ambao mtu wa gospel kafanya kolabo na mtu wa secular.
Na okay.
Nafikiri ningesikia ningeweza kutafuta kwa sababu sijasikia, ujue yani niko kwenye dunia nyingine kabisa.
Mm. Mm. Yes, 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 kabisa.
Sijasikia, kwa hiyo ningeweza kumtafuta. Lakini vingine ni kwamba maonyo huwa sio vibaya kutolewa, lakini je, kunapotolewa maonyo na mtu mzima litafatwa au utaonekana kwamba you are out of the, yani wewe ni wa zamani, haupo kwenye wakati, huu ndo wakati.
Na wewe? Mm. Au, yes, upo kwenye wakati. Mm.
Lakini ya, sijui ya. Ila mi sijui huyu Mungu ambaye utamchanganya na maji akazama chini badala ya kukaa juu.
Mm, mm. Yeah.
I don't know. Yeah.
Nice. Sawa. Msikilizaji, hii ni Praise Time. Karibu sana kutoka Moshi Kilimanjaro, karibu kutoka